Halo Wakenya, Wakenya wangu. Last time nilikuwa nikiangalia vile mambo inaendelea Kenya. Mimi nilitoka Kenya, hiyo tusiongee sahi, ni muda, tusiongee sahi. Ya sahi niko very interested kwa yale mambo yanaendelea Kenya. By the way, natengeneza hii video kwa Wakenya, especially kwa Sonko huyu, sijui ni governor, sijui hapo sijasikia vizuri sana, because he is acting like he is a president. Aki, I appreciate it. Unafanya vizuri sana. Ikiwa kweli unafanya kwa uaminifu, naona unafanya vizuri sana. Yeah. Kwa kusema ukweli, Afrika tuko chini sana. Kawaida Afrika inatakana tuwe tuko na maendeleo tayari. Lakini kwa vile angalia mapresident wengi wanakuja, hakuna kitu wanafanya, hakuna maendeleo. Lakini kwako vile nimeona, naona kamba pengine unaweza kuwa unafanya kitu kizuri cha ukweli. Kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa sababu nimepoteza amani yangu kwa binadamu. Si believe tena binadamu kwa ajili ya hii mambo ya uongo. Ya, mimi hata kuna wakati nilifika nikasema hiyo Kenya hainioni tena. Hakuna uaminifu. Ya, watu Kenya wanaishi kama wanyama wa msituni. Hakuna good organization. Ya, lakini nimejaribu kufuatilia hii mambo ya Sonko vile anatembea nchini akitengeneza vitu tofauti tofauti. Imenifurahisha sana ikiwa ni ukweli. Ikiwa ni ukweli, heart up, hood up. Yeah. Nimeona unajaribu kusaidia wananchi, na nasema uendelee hivyo. Kweli ni kazi nzuri. Mi hupenda mtu ambao hufanya kitu kwa uaminifu. Pesa sio everything. Pesa sio kila kitu. Lakini tujaribu tutengeneze Kenya ionekaneko at least somewhere else. At least mahali watu wametoa madhahabu, wazungu wametoa madhahabu. Kenya ni mahali pengine pangekuwa poor, like a paradise. Lakini vile Wakenya tuna beliefs zingine za kikanisa ama sijui ni nini hiyo, tunawacha watu wanatoka nje wakitunyang'anya vitu. Kuna yule ambaye ana tamaa ya pesa, mtu akija akimpatia kamilioni, anabeba, anachukua kama what do we call, anabeba, anachukua haraka na hiyo ako kamilioni ataka akatamsaidia mahali popote. Yeah. Lakini Sonko, if you are an honest person to do this job, please do it with your all mind, heart. Don't do it because of money. Hiyo pesa ni vitu za dunia tu. But we are here in this world to make it to be a better place. Yeah. Hii mambo ya uongo ni shetani tu ndio anatudanganya. Pesa, pesa ni tamu, pesa zinaua. Pesa hauwezi ku make love with your money. Money cannot give you any happiness in your body. Only a human being. Ukiwa na hizo pesa na hauna familia, hauko happy. Kwa sababu something else is failing, is not there.
Kwa hivyo Sonko, ikiwa unafanya kazi yako kwa njia ya uaminifu na ukweli, mimi nashukuru sana ikiwa kweli hao watu, kuna wale wameiba, kuna wale wa uongo. Ya, ikiwa kweli watu wanafanya hiyo mambo, weka ndani. Hata mimi sitakuwa na huruma. Ya, hata mimi kuna kazi fulani ambayo mimi najaribu kutengeneza Kakamega, na nikiona mtu ananidanganya, huyo mtu namstaki immediately, sitaki uongo. Because I'm trying to make this world to be a better place. So if someone else trying to go like this, like a snake, I hate that. I hate that. Kwa hivyo Sonko, ikiwa unafanya kazi yako kwa njia nzuri, njia ya kimakini, lakini najua hiyo ni kazi ngumu, ni kazi ngumu, maanake inatakana uende pia uone ikiwa umetoa uamuzi kitu fulani kifanywe, pia wewe hakikisha uende uone kimefanyika ama bado. Na usimpe mtu siku nyingi. Ukiwa umetoa hiyo plan afanye kitu fulani kifanyike kufika wakati fulani, let's say 2 weeks. Yeah, after hizo 2 weeks nenda uangalie kimefanywa ama bado. Ukikuta bado mtu ana mara kwa ajili ya hiko na pesa zimetolewa, futa huyo mtu kazi na akuonyeshe kamili ni nini amefanya kufika hapo mahali alipo. Yeah. Kitu ambayo nimekuja kugundua, Wakenya hawataki kazi. Ninapeana kazi huko Kakamega, hakuna mtu anakuja leo, kesho haumuoni. Na kazi ziko, niko na kazi ninapeana. Lakini leo anakuja mtoto amemaliza skuli, anakaa tu nyumbani. Nasema okay, tafuteni wale ambao wamemaliza skuli na hawana uwezo wa kuendelea na skuli, waje wafanye hiyo kazi. Anakuja leo, anafanya kitu kidogo kidogo hivi, anaenda kama ambaye snake. Ukiangalia huko fulani naye ameenda wapi? Alirudi nyumbani. Kwa hivyo Wakenya pia hawataki kazi. Ndio hivyo, mtu ukimpatia kazi na pesa na asiifanye, funga yeye. Wafunge. Hivyo tu ndio utaweza kuleta watu kwa laini. Hiyo ni kazi kubwa, ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo nakushukuru ikiwa unafanya kazi kama hiyo. Mimi naangalia sana video zako. Naangalia sana vile watu wanaongea kukuhusu. Ya, unafanya kazi nzuri kweli, kazi nzuri. Pia haya mambo ya hospitali nimeona. Kweli wanataka hivyo. Hao watu ambao umefuta kazi wakuonyeshe kweli ni nini kweli inaendelea. Ikiwa ulitoa pesa za madawa na madawa haiko. Ya, watu wasiojiweza wasaidiwe na hiyo pesa ulitoa, wapewe madawa free. Hizo vitu nimeona jiki zitolewe free. Ya, kuna watu kweli hawajiwezi huko Kenya. Ni watu wengi sana, ndio hauwezi wale watu wote, lakini ikiwa you are trying your best, ya, huyo mtu ambao umetrust ukampa pesa, naye pia afanye kazi yake vile inavyotakikana. Ya, hata mimi nishai kuingia njia kama hizo, ninatoa pesa hazifikii huyo hao watu ambao nimetolea. Lakini kwa vile niko mbali, ni ngumu vile nitafuatilia mambo kama haya. Ukiongea na polisi anakuambia hata mimi nataka chakula. Tena yeye kwanza umpatie ndio aende afanye kazi yake. Hapo Ujerumani hauwezi kuongana na polisi. Afanye kazi yake na huko analipwa na serikali. Lakini huko Kenya ndio naelewa, pengine hawapati mshahara wa kutosha. Naelewa hiyo sio shida. Ya, lakini watu Kenya hawataki kufanya kazi. Jaribu upushe hao watu matako waende wafanye kazi.
Kazi ni nyingi. Kenya bado tuko chini sana. Inatakana tuendelee, tujenge ma street, mahospitali mazuri, ya watu wasikufe ovyo ovyo. Sana sana watu wanakufa kwa ajili ya njaa, sana sana watoto. Watu wanakufa kwa sababu ya uchafu. Hygienic is zero Kenya. Uchafu ni mob. Ya, hiyo uchafu inaleta magonjwa tofauti tofauti. Ya. Hiyo takataka ikianza kutengenezwa itoke, itolewe. Ya. Alafu watu watengeneze barabara ziwe safi. Watu wachungwe wakae na kwa njia ya usafi. Sidhani kama kutaendelea kuwa na magonjwa. Magonjwa itakuwa kidogo. Hizi mosquitoes ambazo zinaleta malaria zinakuja kwa ajili ya uchafu. Watu hawana choo nzuri. Nairobi nimeona watu tupa, hiyo ni mambo mengine. Ya, lakini by the way Kenya iko na kazi nyingi, bado iko na kazi nyingi. Mimi naweza kusaidiana. I'm an honest person, na mimi ndio mtu mbaya ambaye sipendi uongo. Maanake ninatoa pesa zangu na ninataka nione zimefanya kazi gani. Na mtu akinisongelea, mtu ambaye ananidanganya, hata labda atakuwa amekula tu pesa tudogo tu ambayo tunamharibia kuendelea na maisha mazuri. Ni ujinga. Ya, kwa hivyo watu kama hao unatoa pesa na hawafanyi kazi yao vizuri, weka ndani. Wewe uko na uwezo wa kuweka ndani, mimi sina uwezo wa kuweka ndani. Mambo ya mafriends ati si wewe ni rafiki yangu, usiniweke ndani, nitarekebisha. Once you done a mistake, prison. Tunataka tu ukweli. Na hivyo naona unafanya vizuri, Mr. Sonko, unafanya vizuri. Hata vile umetembelea mahospitali fulani fulani ukisaidia watu hapo, ndivyo ndio hauwezi kusaidia nchi yote. Unajaribu your best. Naona pia ni vizuri. Yeah. Mimi pia nimejaribu kusaidia watu na madawa. Yeah, lakini sasa Kenya yote siwezi. Kenya ni kubwa. Mimi niko ndani kama mosquito. Yeah. Nitaendelea kusifu kusema kwamba uendelee vile unavyofanya na mtu yeyote asikurudishe nyuma. Waizi vile umesema waizi washikwe. Wewe unafanya your job, you are doing your own job and that is good. I like it. Endelea na hivyo. Usione huruma hata awe mtoto wa dadako, wa ndugu yako akiwa amekosa, lazima apewe discipline. Usioneshe mtu huruma. Tunataka kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Na waizi wanaturudisha tu nyuma, maanake hakuna kitu wanatusaidia nayo. Hii pesa si kitu cha muhimu. Kwa hivyo ukiwa umepewa pesa sijui na president ama zimetoka wapi, hiyo kazi umepewa, fanyie hiyo kazi, fanya. Fanya tu hiyo kazi. Yeah. You are doing also for your children. Lakini ukisema unadanganya watu, unachukua pesa, unafanyia kwa mastarehe zako, unajua kile kitu ambayo haukupangiwa, mtu anakuambia fanya kitu fulani, alafu unachukua hizo pesa unafanyia starehe, hiyo shida inarudi kwa watoto wako, haijengi watoto wako. Hata wewe ukifikiria nimefanya hivi, sinitosha tu, bora mimi nimesikia vizuri. Inarudi kwa watoto. Na hakuna mtu, kuna parent ambaye anakubali watoto wahangaike. Kwa hivyo afadhali hata kama nimepewa shilingi 10, tengenezea hizi shilingi 10 watu wengine vyakula, nitatoa zote. Hata kama kwangu nyumbani hakuna chakula, nitatengeneza nipatie hao watu nimepewa. Vile watu wangu watakula nyumbani, Mungu ndiye anajua.
Lakini kuficha, hatajua nitoe tano tano nipeleke kwangu, hapana. Haikuwa pesa ya kupeleka kwako, ilikuwa pesa ya kupatia hao. Ndio hivyo, nakushukuru, unafanya kazi nzuri. Mimi nitaendelea kuangalia, na pia angalia hii video, maybe inakumotivate kwa kuendelea kwa kazi yako. Usiwache watu wakurudishe down. Keep on doing what you're doing right now, and God bless you. Thank you. Bye bye.